Kajala, she used to know me better. I mean, alikuwa anajua mimi ni mtu aina gani, napenda nini, kwa wakati gani, and I think alikuwa ananifahamu vizuri.
Kajala ni mwanamke ambaye ananifahamu sana. Maneno hayo sio maneno yangu bali ni maneno ya Harmonize. Kati ya wanawake wote ambao nimeishi nao, basi Kajala amekuwa mwanamke wa pekee sana kwa upande wangu. Alikuwa anatambua nahitaji nini, wakati gani na saa ngapi. Kajala ni mwanamke ambaye sitoweza kumsahau katika maisha yangu. Kuhusu mahusiano yetu, ni mimi chanzo cha kuvunjika mahusiano hayo, kwani mimi ndiye nakubali kubeba jukumu la lawama. Hadi leo na kesho bado nitaendelea kumpenda Kajala. Popote ulipo na kuomba unisamehe, kwani mimi ambaye nimekukosea. Mtoto wake Paula nilimkuwa kama mtoto wangu na nilimkea sana kama mtoto wangu wa kumzaa, yani Paula wa Kajala. Lakini sijui kiliweza kutokezea nini. Mwisho wa siku nikajikuta nampoteza Kajala katika macho yangu. Namisi sana, kwani ndiye mwanamke ambaye aliyeweza kujua hisia zangu wakati wowote ule. Paula wa Kajala na Kajala, naomba mnisamehe. Wewe una maoni gani? Drop comment yako chini. Thank you.